Serikali yetu ni tukufu sana, lakini watupunguzie kodi kwenye swala la mapato. I say, wasanii wanaumia sana na nadhani wawekezaji wengi wana give up katikati kwa sababu ya namna mapato yanavyokuwa yanakatwa kwa ukubwa. Kwa sababu sidhani kama watu wote huwa wanaelewa hichi kitu, lakini kampuni nyingi ambazo tunafanya nazo kazi za distribution hazipo Tanzania. Zipo Marekani. Na ukishakuwa non USA members tayari makato ni asilimia 30. Tukiangalia Tanzania hapa hatuna urafiki wowote wa kibiashara na USA kwenye upande wa muziki. Kwa hiyo just assume msanii anapata milioni 3, unamkata asilimia 30. Na hiyo ni makato ya direct. Bado hujakuja kwenye hizi mitandao yetu, sijui benki hizi, mpaka uje ukute hapo msanii anabaki na kitu kama 500,000. Wewe mwekezaji unanufaika vipi na msanii wako anufaike? Kwa hiyo inapelekea sometimes inashusha sana. Sometimes tunafanya tu, lakini kiuhalisia pale ambapo tunategemea kupata hatufikii vile malengo kwa sababu ya mipaka tunayoipata kwenye nchi yetu.